Kwa Kimasai kuwakaribisha wageni unasemaje?
Karibu.
Hivyo hivyo, haina kilugha.
Mete.
Kweli? Nisalimie kwa Kimasai.
Salamu rane.
Swara?
Salamu rane.
Swara Molani. Maana yake nini?
Mambo vipi kijana?
Ah, mambo vipi kijana? Swara Morani.
Hapa.
Ah, kwa hiyo Morani ni kijana. Oi, nimekupa testi kidogo hapa ili ujue kwamba niko kumahame. Leo bwana Kaiza amenileta kwenye Mahame, anaitwa Mahame. Of course hii ni Ruaha Mbuyuni, Iringa, Tanzania. Ili kusudi ujue kweli nimekuja kwa Masai, kwa sababu radio nikitangaza bwana hizi nyimbo kaimba Masai, watu wanagoma. Jamani, hii gospel kaimba Masai, watu wanagoma. Kwa hiyo nimekuleta mpaka kwa Masai mwenyewe na mang'ombe yake uyaone pia kusini mwa Tanzania. How you doing? Masai, mambo vipi?
Safi bro.
Mimi naitwa Edo Bashiri Tiger mnyama balozi. Wewe unaitwa nani?
Naitwa John Kuyaa.
John Kuyaa.
Ndio.
Kaiza Danda ni nani kwako?
Kaiza Danda
Au ni ana vyeo vingi mno?
ana vyeo vingi sana.
Kweli?
Maana nikisema meneja bado haitoshi.
Ni zaidi ya meneja.
Ni zaidi ya meneja.
E bana, John Kuyaa huyu msanii wa nyimbo za Injili. Of course umasai wake umembeba mpaka nimepanda basi kutoka Iringa Town mpaka kudondoka Mbuyuni. Umasai wake, lubega lwake lumembeba. Lakini mimi nilikuwa sifahamiani na John Kuyaa. Aliyenifahamisha naye anaitwa Kaiza Danda, na ndio maana nimemuuliza John, Kaiza ni nani? Kaiza Danda Kamwene.
Kamwene
E bana, wewe mnyakuya kwanza.
timu ya Igongolo kwa Nzinyi.
E bana, Makambako hiyo.
Makambako moja hiyo.
Mpaka Ilula mpaka Mbuyuni.
Mpaka Mbuyuni mpaka Makete ndani huko.
Maisha magumu jamani.
Tunatafuta.
Tukuolela jamani.
9 9.
Kaiza, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa sana.
John Kuyaa ni nani? Ulikutana naye wapi kabla sijaanza kuongea naye Kaiza? Na we unaishi naye kama vipi Kaiza?
John Kuyaa naishi naye kama mtu ambaye tumefikia kufahamiana ghafla na tukapendana na akaweza kushirikiana mimi kufanya kazi zangu, na ndio huyo ambaye amesababisha mpaka mimi Ruaha Mbuyuni nafungua ofisi, kila kitu ofisini amekiendesha yeye. Ndio maana nikaamua kumpa heshima kama hii, na leo tumepanda gari na wewe kutoka Iringa mpaka Ruaha Mbuyuni kwa heshima yake. Yeye ameonyesha uaminifu wa kutosha. Ofisi yangu kuanzia mwanzo mpaka naitangaza mpaka sasa tunaendelea kufanya kazi, John Kuyaa amenisaidia. Kabla ya hapo sikuja kusema ni msanii, nimekuja kujua baadaye.
Ah, ulikuwa hujui. Aha. E bana, jamaa alivomiti hakujua kama jamaa ni msanii, amekuja kujua baadaye sana. Unakumbuka kwa haraka haraka Ruaha Mbuyuni umefika mwaka gani bwana Danda?
Nimefika mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana mwezi wa 9.
Ndio.
Shughuli za Kaiza Danda hasa ni nini Mbuyuni?
Mbuyuni nimekuja kwa ajili ya biashara za kukopesha mikopo kwa wajasiriamali.
Okay.
John Kuyaa ndio niliyempa kazi kwamba naomba tusurvey mazingira haya nione nitaweza kufanya kazi.
Okay.
John Kuyaa akanitembeza Ruaha Mbuyuni yote, nikatembea nikatembea nikapata mawazo. John Kuyaa ndio aliyenitafutia mlango, amenitafutia nyumba ya kuishi Ruaha Mbuyuni mpaka sasa, mpaka tunafikia hatua ya kufungua ofisi. John Kuyaa ameipambania sana sana kama ni ofisi ya kwake, na mpaka kuna baadhi ya watu wajua kama ni ofisi ya Kuyaa sio yangu tena
Okay. Kwa jinsi alivyokuwa mtu poa, jinsi alivyokusaidia.
sana. Ndio.
Umesema tuna muda gani sasa hivi Kaiza hapa Mbuyuni?
Toka mwezi wa 9 mpaka sasa na kama miezi 5.
Miezi 5.
Ndio.
Vipi biashara inaenda, wametupokea?
Biashara yanaenda, uzuri wake inaendeshwa na Masai ambaye pia anamjua Mungu. Kwa hiyo anajua maombi sana.
Okay. Huku tunafanya biashara, huku tunaomba sana.
Ndio maana ofisi inaenda sana.
Wakikopa wanarudisha haraka.
Wanarudisha haraka sana.
Sababu zina upako wa Yesu.
Masai mwenyewe anaendelea kuwaombea watu mtaani, jamani hapa ndo sehemu ya kuponea watu, kama unahitaji pesa hamna kwenda sehemu yoyote. Njoo GCBD Microfinance, unapata pesa kwa haraka pasipo masharti magumu yeyote, unapata pesa kwa wakati sana.
Inaitwa
GCBD Microfinance
GCDB. Ziko ngapi duniani? Mbuyuni.
zipo Mbuyuni, Mafinga, Iringa, Singida Mitundu, Makete, Mbeya.
Ehe. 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 Eh. Eh. Eh.
Mbeya hiyo imegawanyika sehemu nyingi. Nenda Ubaruku utatukuta, Rujewa utatukuta, Igao utatukuta, Igurusi utatukuta.
Bwana Kaiza huyu huyu.
Kaiza huyu huyu.
Niambie, leo tuko Ilula, Mbuyuni na Mafinga Jumamosi. Niambie Mbeya tunaenda lini?
Mbeya sio muda mrefu, tukishamaliza hii tutapanda Mbeya, tutaenda.
Tutapanda Mbeya. Kaichape na hii.
Lazima.
Kaiza, kabla sijaanza kuongea na John Danda, kabla sijaanza kuongea na John Kuyaa, anafanya mziki kutoka kwenye roho, anamtumikia Mungu au anafanya biashara? Usinifiche.
Anamtumikia Mungu, anafanya kazi kwa uaminifu, nimekubali.
Unaamini gani kama anamtumikia Mungu? Nini kimekuonesha ujue si unajua kama kuna wainjilisti wengine wapiga hela tu, unajua eh? Una imani yako ipi kwamba huyu anamtumikia Mungu?
Imani ambayo imenipa kwa John Kuyaa Ni pale mimi nilivyomwachia hii kazi yangu, mimi sipo Ruaha Mbuyuni, kaniambia brother, nimetafuta hiki, ofisi naenda hivi, namuingizia hela mpaka nakuja kuona ofisi imekamilika pasipo shida yeyote. Nikaamini huyu jamaa na Mungu ndani, ana Yesu wake.
Ana Yesu wake. E bana, huyu jamaa ni mkurugenzi wa maduka ya kukopesha. Duka la kwanza liko Ruaha Mbuyuni, leo nitakupeleka ulione. Duka la pili liko Ilula, nitakupeleka leo ulione. Duka la tatu liko Mafinga, nitakupeleka Jumamosi ulione. Lakini tukimaliza Jumamosi Mafinga, tuna safari ya Mbeya. Umesema Ubaruku, Rujewa, Igawa, Igurusi, kote huko. Yes, tutapita huko kote ni kuonesha maduka ya Kaiser. Kwa nini nataka uyaone? Nimegundua kitu kimoja tu. Mikopo ya Kaiser ni miepesi mno. Yaani ukifeli utakuwa una matatizo yako. Mikopo ya Kaiser ina masharti nafuu mno. Kaiser, ni watu huwa wanakimbia au huwa wanarudi wakikopa?
Mtu akikopa kwangu,
Kwa jinsi ya unavyomhudumia anarudi anakimbia.
kwa jinsi ninavyomhudumia na vijana wangu wanavyoendesha kazi, mpaka mkopa wenyewe hata kama amefeli anaogopa kukimbia.
Kweli anaona aibu
Anakuja tu ofisini, jamaa, naomba mnisaidie kwa namna yoyote niweze kumaliza ile deni.
ndavyoishi
Tunampa muda, tunampa njia yoyote ambayo anaweza kaimaliza hilo deni.
haraka, nimekuelewa. Ili mradi tu usimkimbize mteja.
Ili mradi nisimkimbize mteja, kwa sababu na mimi nimeweka vijana pale ili watu waje na wao wapate maslahi na mimi nipate maslahi na mteja apate maslahi. Kwa hiyo binadamu kwanza.
Mbuyuni una wafanyakazi wangapi?
Mimi na wafanyakazi wawili, wafanyakazi watatu, wafanyakazi wawili,
Ilula, Mafinga, Ludewa,
Makete wafanyakazi wawili,
kwingine. Nataka nipige mahesabu ya watu uliowaajiri.
Mitundu wafanyakazi watatu. Tunakuja Rujewa pana wafanyakazi wawili,
Ukipiga jumla kote ni wangapi?
ni zaidi ya wafanyakazi 20.
Jamaa ametoa ajira kwa wafanyakazi 20. Unauona umri wake? Umri wake mdogo hivi hivi, kaona yeye kapata shavu isiwe tabu. Na wanangu kule ni mashavu. Ndivyo Mungu anavyotuma tugawiane riziki. Huwezi amini, riziki hiyo hiyo imeenda mpaka kwa Masai. Riziki hiyo hiyo imeenda mpaka kwangu na mimi nimekuja Mbuyuni, Iringa, Tanzania. Masai yoyo.
Halo, safi sana.
Masai kafurahi sana. Ngoja kwanza atuambie Masai alimtafuta Edo kwa miaka mingapi na kwa nini alikuwa anahangaika kumtafuta Edo. Masai, umeanza lini kumtafuta Edo?
Sasa ni muda mrefu sana. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa msanii anaitwa nani? Anaitwa nani? Baraka the Prince, wakati anatoa albamu yake ya kwanza kabisa, nyimbo yake ya kwanza mwanzoni kabisa.
Mwanzoni.
Sikumbuki ile nyimbo, lakini niliona ulisimamia vizuri. Nikawa nasema siku nilikuwa hapa hapa.
Kipindi hiyo ulikuwa wapi? Mbuyuni Ilula, Mbuyuni Ilula.
Hapa hapa.
Nimekuelewa.
Wakati unafanya promo kwenye ile nyimbo, wakati naisikia inapigwa sana redioni, nikasema iko siku tu imefika.
Na hatimaye John Kuyaa, wimbo uliokutambulisha rasmi. Kwanza John Kuyaa ameanza lini kumtumikia Mungu? John Kuyaa ni mtoto wa familia ya mzee nani? John Kuyaa familia yake na watoto wangapi kwenye tumbo la mamake? John Kuyaa ameoa, ana mke na watoto wangapi? Karibu John.
Asante. Kwenye familia yetu sisi tuko watano.
Wa kwanza
Anaitwa Mbayan, yuko Migori.
yuko wapi? Wa pili,
Anaitwa Maklasa ambaye yuko hapa ndo naishi naye.
wa tatu,
Dada yangu anaitwa Pasi, yuko Isimani, ameolewa.
wa nne.
Hao wanne ndo mimi.
Hivi kwa nini Migoli, Isimani na wapi Idodi? Ndio maeneo yenu eh?
Ndio, ndio.
Ndio lazima iwe hivyo yani.
Ndio.
Wewe ni wanne kuzaliwa.
Ndio, watano yupo mdogo wangu.
Mdogo wako.
Ndio.
John Kuyaa amezaliwa mwaka gani?
Mi bwana ni Masai. Sisi semaje?
Hawasemaji Masai umri wao. Lini ulijua una kitu Mungu kakupa sasa unataka kuimba? Kwanza umesoma shule wewe? Hamna, kama kawaida ya Masai.
Kikweli sijasoma kabisa.
Ndio shughuli zetu hivi, tunakataliwaga au ndio utaratibu wetu Masai?
Huwa mara nyingi sana kwa sababu tunataka kuchunga.
Ng'ombe. Yaani ukizaliwa tu bana.
Chunga.
Hamna ubishi.
Yaani lazima uchunge.